Naam, asante sana. Karibu tena kwenye channel yetu. Nikukaribishe kufata somo ambalo linasema makosa 7 ya kawaida ambayo unastahili kuyaepuka ili kwamba upate kufikia matarajio ya malengo uliyojitilia. Kitu cha kwanza, uepuke kujipatia matarajio yasiyoweza kutimilika. Unajua watu wengi baada ya utafiti wamegundua kwamba wakati mwingine tunafeli kwa sababu tulijipatia matumaini ambayo hatuwezi kuyafikiria na tukatia malengo ambayo ni marefu sana kiasi ya kwamba uwezo ya kuyafikia kwetu ni finyu sana. Kitu cha pili, kutia focus yako katika matokeo huku ukizarau mchakato. Watu wengi wanapoona mafanikio wanayafurahia, wanasahau kwamba mbele yale mafanikio yatokee kulikuwa process fulani ambazo zilifanyika ili kwamba matokeo yale yapate kupatikana. Kwa hivyo usifurahie tu matokeo, bali jifunze ni nini kilichofanyika ili matokeo yapatikane. Kosa la tatu ambalo uepuke kosa la kuwasikiliza watu wanaolalamika karibu yako. Kuna watu wengine ambao ni walalamikaji sana, wanalia sana kiasi ya kwamba ukiwasikiliza sana mwishowe na wewe utagundua kwamba umeshakuwa mtu wa kulalamika na hautaendelea isipokuwa umekubali kuachana na marafiki kama na wale. Kitu kingine cha nne ambacho ukiepuke, epuka kufanya maamuzi ya haraka. Wakati unapochukua uamuzi wa maana, usichukue uamuzi wa haraka sana. Jitilie sheria tatu kwamba, cha kwanza, usichukue uamuzi wakati ambapo umechoka. Cha pili, usichukue uamuzi wakati ambapo wewe una hasira. Na kitu cha tatu, usichukue uamuzi kabla ya masaa 24. Kitu cha tano ambacho ukiepuke, uepuke kutohesabu mafanikio madogo madogo. Kuna mafanikio madogo madogo ambayo kama huku ya hesabu unaweza kuyadharau, ilali huku kule mbele yatakuletea mafanikio makubwa makubwa. Kitu cha sita, usiache historia yako ikuathiri. Watu wengi baada ya kuangalia historia yao ya maisha yaliyopita wanalia sana na wanahuzunika kiasi ya kwamba yanawagusa sana, na hivyo ile historia ikawafanya wasiendelee kule mbele. Kitu cha saba ambacho ni cha mwisho, kulalamika na kuacha wengine kufanya hivyo karibu yako. Watu wanapokuja kulalamika kwa sababu ya matatizo yako karibu yako, waulize wanapanga kufanya nini ili watoke katika hali ambayo walio nayo kwa sasa. Hivyo usiwe mlalamikaji, na utakapokuwa umefanya hivyo utakuwa umeepuka makosa mengi ambayo yanawazuia watu kutoendelea katika mafanikio yao. Asante.